Mimi bwana, kwa majina naitwa Imani Suleiman Nsamila, au watu wengi sana wananiita au najulikana kwa jina la Imani Nsamila. Shughuli yangu kubwa ambayo naifanya mimi nafanya photography, na nimebezi kwenye event photography, documentary photography pamoja na political photography. Hivyo ndio vitu vikubwa ambavyo navifanya sana. Mimi nilisoma mambo haya, lakini mimi nilivyokuwa nimekwenda kusoma, mimi sikuenda kusomea photography. Mimi nilisomea mambo ya video. Lakini kwa bahati mbaya mwaka 2014 mwezi wa 7 tarehe 5 nilipata ajali. Sasa nilipopata ajali nikiwa Arusha kule nasoma, na kuna mambo mengine yakatokea, basi ikaniwia ngumu mimi tena kuendelea kuwa na shoot, kwa sababu niliwekewa vyuma maalum ndio vilikuwa vinanisaidia mkono uweze kupona kufanya kazi. Kwa hiyo madaktari wakashauri na wakaniambia kwamba nikae muda mwingi sana bila kushika kitu kizito, kwa sababu maumivu yale pamoja na kusaidia mkono kupona haraka nisiwe na udistabu. Kwa hiyo kuanzia pale ikawa ngumu sana kwangu mimi tena kuendelea kushuti, kwa sababu kama unavyojua kamera ni nzito zingine, lakini pia unahitaji kuzishika muda mrefu. Kwa mfano unashuti tukio labda ya masaa mawili, mtu anafanya speech, itakulazimu ushike kamera zaidi ya masaa mawili au masaa yote mawili. Kwa hiyo ndo kuanzia pale kidogo kidogo nikaanza kuwa napiga piga picha wakati naumwa. Basi nilipomaliza, nilipopona nikajikuta nimezama huko huko. Mimi nikiwa na miaka 23, yani ndo nimeanza kufanya kazi kubwa za picha. Mwaka 2015 sasa nikiwa na miaka hiyo 20, nikiwa na miaka 23, mwezi wa mwanzoni mwa mwaka 2015 kwanza nilipata bahati ya kuwa sehemu ya vijana wachache ambao waliaminiwa na Mheshimiwa January Makamba ambaye sasa hivi ni waziri wa ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano, kuwa kwenye timu yake wakati anatafuta kuchaguliwa na chama chake awe mgombea urais. Kwa pale mimi pale nilishirikishwa kama mpiga picha. Basi baada ya pale tukamaliza, kwa bahati mbaya kufanikiwa kupita. Kwa mimi nimemaliza ile kazi, nikarudi zangu mtaani, nikaendelea na maisha yangu mengine. Basi kama miezi miwili, siku moja nikapokea simu kwamba bwana, tunakuomba sehemu fulani siku fulani, sisi tungependa wewe uwe sehemu ya kampeni za mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi ambaye sasa hivi ndio rais wetu, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa basi mimi nilipopigiwa, kwa kweli ilikuwa kitu kizuri na ilikuwa kitu kikubwa, kwa sababu mimi nilipokuwa nimemaliza ile kazi sikuwahi kusema nimempigia mtu simu kusema bwana ana shida hii labda nipeni kazi au nini, hamna. Ni kwamba mimi ninachoamini pale kilichonifanya wale wakanitafuta ni kazi ambayo niliifanya ambao wao walishaiona. Kwa hiyo wakaamini kwamba mimi naweza nikawa pia mtu sahihi kufanya nao kazi. Kwanza kwenye kampeni kulikuwa kuna wapiga picha wengi. Na kila mpiga picha aliyekuwa pale alikuwa na jukumu lake. Kuna wengine walikuwa wameletwa na vyombo vyao vya habari, kuna wengine walikuwa, kila mtu alikuwa pale alikuwa anafanya kazi kwa kutokana na jukumu lake. Kwa hiyo mimi nilivyochaguliwa au nilivyochaguliwa kuwa sehemu ya timu ya mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi, mimi jukumu langu kubwa lilikuwa ni kupiga picha ambazo zinatumika kwenye branding ya mgombea. Kwa mfano mabango, asilimia 95 naweza nikasema ya picha zote ambazo zilitumika officially ya mabango nchi nzima zilikuwa picha zangu. Kufeed akaunti zake labda za social media, majarida mbalimbali, na pia picha hizo zilikuwa zinatumika kwenye matumizi ya wagombea wengine wanatumia kumkampeni, kumpromote mgombea urais. Kwa hiyo hizo ndo jukumu langu kubwa ndo lilikuwa hilo. Na mimi niliaminiwa, mimi kama nikiwa mdogo kabisa niliaminiwa kwamba bwana wewe unakwenda, kwa sababu niliitwa nikamwambia bwana wewe utaenda kuwa ndio mpiga picha rasmi wa mgombea. Kwa hiyo jukumu langu kama hivyo nilivyokuambia lilikuwa ni kuhakikisha watu wanamuona mgombea zaidi ya ambavyo wanaweza wakamfikiria kupitia picha zako. Yaani mtu aone picha ya mgombea aseme huyu ndo mtu sahihi kwangu mimi kumchagua, amuone ni mwanasiasa mkubwa. Yaani vitu vyote ambavyo ni vizuri kuhusu mgombea mimi natakiwa nivionyeshe kwenye picha yangu ili kuwahamasisha watu wakamchague. Kwanza nakumbuka wakati wa kampeni, unajua mimi nilikuwa na mgombea kuanzia siku ya kwanza kampeni zinaanza mpaka siku ya mwisho, yani mpaka siku anapiga kura pale Chato. Mimi ndio siku ambayo niliachana naye nikarudi Dar es Salaam.
Kwa katika hicho kipindi chote cha kampeni kuna mambo mengi sana ambayo yalitokea. Sometimes kuna nyakati ngumu, kuna nyakati za furaha. Kama unavyojua ile ni safari kubwa sana, umeona. Lakini moja ya matukio ambayo yamewahi kutokea na ambayo kwa kweli sitakaa niyasahau, mimi kama mpiga picha, tulivyokuwa Karagwe, siku hiyo nakumbuka mgombea wa Chama cha Mapinduzi, rais wetu Mheshimiwa Magufuli alipiga push up. Sasa lile tukio akati anapiga alikuwa na furaha, akawapigia push up wananchi pale. Sasa mimi kwa bahati nzuri ndio mtu pekee ambaye nilipata clear picha muda ule anapiga, kwa sababu ilikuwa ni tukio la ghafla. Watu wengine walikuwa hawajajiandaa kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kutokea. Na mimi nilibahatika kupata ile picha clear kabisa akiwa anapiga push up. Na nakumbuka baada ya pale kuipiga, kwa sababu mimi nilikuwa nikishapiga picha kuna sehemu na watumia watu ambao sasa wanazitumia labda kuposti mtandaoni na nini. Dakika 20 baada ya mimi kuitoa ile picha, yani kuituma, watu wakaanza kunitumia mimi ambao hawajui mimi nipo kule, labda kama kuniambia tu wananipa taarifa, bwana ona mgombea amepiga push up huko sio nini nini. Yani picha zinaanza kurudi kwangu, naanza kuona ina trend mtandaoni. Mimi mwenyewe sikuwa nimewaza kama itakuwa vile, ile ilikuwa yani ile siku ikawa kitu kikubwa, watu wana furaha kwa sababu yani ile take over mitandaoni kote. Kuna watu wakaanzisha paka challenge ya kupiga push up, nao wanapiga wanaposti kumsupport mgombea. Kwa hiyo ilikuwa kitu kikubwa sana. Alafu kitu ambacho kilikuja sasa kunipa amani na raha zaidi, kesho yake baada ya kupiga push up, asilimia kubwa ya magazeti yote ambayo yanafanya serious news yaliiweka kwenye front page ile picha. Kwa kweli yani kile ni kipindi ambacho yani siwezi kukisahau, kwamba nilijisikia raha sana kwamba unaiona kazi yako kila unakopita, ukipita mtandaoni ipo, kwenye magazeti ipo, yani ndio wanasema talk of town, kila mtu anaongea kwenye magrupu, kuna watu wanafanya challenge. Ile ilikuwa ile kitu kikubwa sana yani katika matukio na memories ambazo ninazo kipindi cha kampeni. Mimi pia ukiacha kuwa kwamba nilikuwa mpiga picha pale, lakini pia mimi ni kama mwananchi, na acha yote kwamba yule alikuwa ni mgombea urais, lakini pia muda ule alikuwa ni waziri. Kwa hiyo pia si mtu mdogo kwenye jamii, umeona. Na mimi binafsi sikuwahi yani kufikiria kwamba anaweza kupiga push up. Lakini pale kitu ambacho kikubwa nilijifunza baada ya tukio ni kwamba unajua sometimes mtu akiwa na furaha anashindwa kuzificha zile mtu hisia zake, umeona. Na hata pale wakati anapiga push up aliwaambia wananchi kwamba mimi niko fresh, au niwapigie push up ili muamini. Hata ukipita kwenye video ambazo zinaonesha alikuwa yani wananchi wanamshangilia na nini, furaha yake, basi akaamua kuwapigia push up. Kwa kwanza mimi kitu ambacho nilijifunza pale ni kwamba ukiacha kwamba yeye pale muda ule ni waziri, lakini pia ni mgombea urais, ni mtu ambaye naweza nikasema kwamba yeye alijichukulia kama mtu wa kawaida, kama mwananchi, kwa sababu kupiga push up mtu yote anaweza akapiga, ila mtu mwingine anaweza akachukua labda mimi ni kiongozi mkubwa, mimi siwezi kufanya, lakini yeye yote hayo aliweka pembeni, akaamua kupiga push up na wananchi wakafurahi, na basi baadaye ndio akaja kutokea hayo yaliyotokea kwenye ile matokeo ya ile image ilipokuwa imetoka. Kwa kweli mimi nawashukuru sana millardayo.com pamoja na AYO TV, na kwa mtu yeyote ambaye angependa labda kuona kazi zangu, kuzifuatilia story ambazo naweka, anaweza akanifollow kwenye Instagram @IMANNSAMILA, kwenye Twitter natumia Nsamila, na pia unaweza ukatembelea website yangu www.imaninsamila.com. Karibuni sana.